Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Naibu Meya, waheshimiwa madiwani, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwenye wilaya yetu hii. Lakini washukuru wenye viti wetu wa mitaa ambao pia walishiriki katika maeneo mbalimbali kuhakikisha wanaisimamia miradi. Kipekee kamati yako ya siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya wilaya ndio inayotoa uongozi wa kiwilaya katika wilaya yetu ya Ilala. Mahusiano haya makubwa na mashikamano tuliyokuwa nayo yanatokana na uongozi wa kamati ya siasa ya wilaya chini yako mwenyekiti na katibu wetu. Hata wakati mwingine sisi nikifanya ziara huko na watendaji wenzangu, tumekuwa tukipokelewa na wenye viti wa kata, makatibu na wajumbe mbalimbali wa chama katika ngazi mbalimbali za kata na mitaa. Hivyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambayo tumeupata. Lakini ndugu mwenyekiti, kwa heshima yangu pia nishukuru kwa namna mlivyompokea mkurugenzi wetu, kaka yangu na rafiki yangu Elihuruma, naomba usimame. Nimeweza pia kuongea naye kwa kitambo kirefu kidogo, lakini commitment yake kwa jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana. Niombe ndugu mwenyekiti, ndugu katibu na ndugu wajumbe, tumuunge mkono mkurugenzi wetu, rafiki yetu na ndugu yetu, aweze kuenenda kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kwetu. Tukimuunga mkono, vile viporo ambavyo vimebaki, yale malengo ambayo tunakwenda, naamini tutafanya vizuri. Naomba tumshangilie na kumpokea. Ndugu mwenyekiti, tulichokubaliana na wenzangu, na naomba nikiseme hapa, nakushukuru mkurugenzi, ni kwamba uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi unaokuja kwa Chama cha Mapinduzi ni kueleza yale yote ambao wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge na rais ameyafanya katika wilaya yetu, katika mitaa yetu. Hivyo hatuna sababu ya kutumia nguvu, ya kutumia ubabe, ya kutumia kitu chochote kwenye uchaguzi wetu. Yako mafanikio makubwa ambayo tumeyafanya kwa pamoja katika kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi huu wa wenye viti. Kwa maana hatukuishi kwa kucheza, tuliishi kwa kuwatumikia watu. Tutarudi kwa watu kuwaeleza tumewafanyia nini. Hilo ni kuhakikishie mwenyekiti, tutaenda kutengeneza vibrochure kwa ajili ya kata zetu, kuonyesha kila kata kitu gani kimefanyika kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, ili yale tuliyoyafanya yakienda kwenye kata zetu, viongozi wetu wa chama wako hapa, wenye viti ambao wamekuwa wakijitolea sana kwa ajili ya shughuli, wenye viti wetu wa kata wako, makatibu kata, wenezi wako hapa, wapate nafasi ya kwenda kusema Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Sisi hatuwezi kwenda huko kwa kutumia nguvu au ubabe. Tutakwenda kuwaonyesha wana Ilala nini sisi Ilala kama serikali imefanya, nini Rais Samia ameyafanya kwao. Hivyo ni kuhakikishie sana Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninavyokwenda kukamilisha ni kushukuru tena wewe binafsi kama mwenyekiti wetu, lakini nimshukuru na katibu kwa namna ya uongozi wa kipekee ambao mmeendelea kutupa sisi na wenzangu kwenye serikali. Nikuhakikishie wako watendaji, yuko katibu tawala, wako maafisa tarafa, yuko mkurugenzi, wako wakuu wa idara, wako viongozi wa taasisi, wako TARURA, wako DAWASA. Nikuhakikishie ndugu mwenyekiti, tutaenda kutoa ushirikiano wa kutosha kuonyesha nini kimefanyika katika kipindi cha miaka 5.
Lakini la pili, niendelee kuwashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya kwa kazi kubwa mnaoifanya kwenye wilaya yetu ya kukijenga, lakini pia chama chetu kukiimarisha. Mnafanya kazi kubwa sana. Kwa niaba ya kamati ya siasa napenda kuwapongeza sana. Mheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, baada ya ilani ya CCM kuwasilishwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na nadhani katika maeneo yetu, mitaa yetu na kata zetu mlifanya vikao kama hivi vya ilani. Wajibu wa kimsingi wa sisi viongozi uko wa aina mbili. Kwanza, kusimamia utekelezaji wa ilani, lakini la pili ni kuyaeneza na kuyatangaza yale yote mazuri ambayo yamefanywa na serikali yetu. CCM oyee! Naomba nirudie tena. Tuna wajibu wa kwanza kabisa Ni kuendelea kusimamia yale yote ambayo yamefanywa. Lakini la pili ni kuona jinsi gani tunaeneza na kuyatambulisha kwa wananchi yale yote ambayo yamefanywa katika kata zetu na mitaa yetu na wilaya kwa jumla. Leo hii kwa Mheshimiwa DC alivyowasilisha hapa, hata mtu anaokaa Kivukoni kule kwa Shariki anajua kwamba Kiwalani kuna kituo cha afya kinajengwa. Liwiti kuna shule ya sekondari bora kabisa, madarasa 20 pamoja na Kipawa inajengwa. Kwa hiyo hakuna haja sisi chama kuwa na kigugumizi kwa viongozi wote kutosema mazuri yote ambayo amefanya serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana ndugu viongozi, bado hatujafanya kazi ipasavyo ya kuzungumzia yale yote ambayo yamefanywa na serikali yetu, kana kwamba hakuna kilichofanyika. Na hayumkiniki kiongozi wa chama mwananchi analaumu na wewe una mkono ndio ndio ndio. Ina maana kwamba ufuatilii yanayofanywa, huyajui, ama mwisho unafanya makusudi kwamba una nia ya kufanya uasi kwenye chama. CCM oyee. Kwa wito wangu ni kuona kwamba tunafanya kazi hii ya kusimamia na kueneza yale yote ambayo yamefanywa katika ngazi zetu. Kubwa ni kila ngazi itimize wajibu wake. Wajibu wa kimsingi kuona kwamba tunasema hayo. Lakini ndugu zangu, amezungumza hapa mkuu wa wilaya. Sisi mahusiano yetu kati ya chama na serikali kwa ngazi ya wilaya ni mazuri sana. Tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, DAS na watumishi wa jiji. Ningeomba mahusiano haya ambayo tunayo sisi huku kule chini yashuke pia. Si uongo kwamba maeneo mengine mahusiano kati ya madiwani na viongozi wa chama ngazi ya kata si mazuri. Mahusiano kati ya wenyeviti wa mitaa ambao wanamaliza muda wao na viongozi wa matawi si mazuri. Tufanye mahusiano mazuri. Kwenye uchaguzi wa kura za maoni ni jambo lingine, lakini muda huu lazima tutoe ushirikiano kwa viongozi wa chama na serikali. Chama kiheshimu serikali na serikali iheshimu chama, ili mambo yetu yaende, ili tuweze kuwatumikia wananchi wetu na kutimiza yale ahadi ambazo tumezitoa kwao.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa msingi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kikao chako, yale yote tunayoyatekeleza kwenye mitaa yetu yote 36, kata zote 36 kumradhi, na mitaa 159, yote tunayatekeleza kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ya afya, uboreshaji wa miundombinu ya barabara, huduma kwa wananchi, lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashiriki katika mnyororo huo wa utekelezaji wa ilani. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niombe ushirikiano wenu. Kazi kubwa imefanyika kwa maelekezo ya chama, lakini tunayo kazi kubwa zaidi ya tuliyofanya jana. Ninaamini katika ushirikiano na ninaamini katika maelekezo ya chama, kwa sababu mwisho wa siku, kama ambavyo nimekuwa nikisema, chama hakishauri serikali, chama kinaielekeza serikali. Kwa hivyo mimi kama mtumishi wenu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari kwa maelekezo nitakayopewa na Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisichukue muda mrefu kama ulivyosema, ninaomba ushirikiano wenu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.